Hallelujah. Hallelujah.
Mfalme Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye mamlaka, ni saa ya pekee tena watoto wako tuko mbele zako e Mungu. Ninaliita jina lako kuu, ninaita neema yako kuu, ninaita mamlaka yako sahihi. Bwana, unasema neno lako ni chakula, neno lako ni mkate, nasi tuko mbele zako kwa ajili ya kula. Hatutamani kuwa na njaa e Bwana, bali tunatamani kushibishwa na ile mana ambayo umeiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Ninakualika Mungu wa uzima, ya kwamba ukatufundishe, ya kwamba ukatuelekeze mapenzi yako, na zaidi Bwana, ninajikabidhi kwako kama mtumishi wako. Ninaomba Mungu nipake mafuta, na zaidi Yesu Kristo nitumie kama chombo tu, yale ambayo umekusudia watoto wako wapate kujifunza. Ninaomba nikayanene si kwa shauri langu, bali kwa shauri lako. Kwa jina lako Kristo wa Nazareti, ninakuita Mungu mwenye mamlaka, nikisema asante, maana utakuwa nasi tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tuseme tena amen. Basi tukae. Ni saa ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Mungu anataka kuzungumza na sisi kidogo na kutufafanulia zaidi kwa habari ya sherehe ya Christmas. Kwa nini Mungu ametaka kutufundisha? Kwa sababu kesho kutwa inajulikana hivi karibuni itakuwa sherehe ya Christmas. Lakini Mungu anataka kutufundisha zaidi kwa habari ya sherehe hii. Ninaomba uwe makini sana na unifuatilie kama Mungu atakavyokusaidia, na uweze kuandika yale ambayo unaona yanafaa. Tunataka tuchambue kibiblia ya kwamba je, ni halali kusherehekea sherehe ya Christmas? Na je, sherehe ya Christmas imeandikwa wapi katika Biblia? Ni nani ameagiza tusherehekee? Tukikuta ya kwamba si kibiblia, ina maana hatuwezi tukaisherehekea, kwa sababu pengine huenda nyuma yake kuna ajenda ya shetani. Somo hili nililifundisha sana kwa kina Songa Mbele, na kama mtu ataweza kufuatilia zaidi, utaweza kufuatilia zaidi mtandaoni, utaweza kuona. Ingia tu kwenye akaunti yangu Baraka Vedastus, utalikuta somo hilo. Na leo nitakwenda kuzungumza upande mwingine, kwa sababu katika somo hilo nililoliweka mtandaoni kuna upande niliuzungumzia sana, lakini leo tutakwenda kuzungumza zaidi kwa namna ambavyo Mungu anataka atufahamishe kwa habari ya sherehe ya Christmas. Je, sherehe ya Christmas ni halali kwa mwenda mbinguni, na nini ambacho kiko nyuma yake? Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa nina swali kuu ambalo ninataka tuanze nalo, mimi na wewe tuanze kujiuliza. Je, Biblia imetuagiza kusherehekea Christmas? Ninaweza nikakuuliza hilo swali, unaweza ukanijibu ndio au hapana, kwamba je, Biblia imetuagiza kusherehekea Christmas? Tutakwenda kuangalia maandiko, maana msingi wetu ni maandiko. Ndio tunaweza kuzungumza historia na kuangalia mambo yaliyofanyika katika historia, na ili historia sio msingi wa kujifunza kwetu, ingawa unaweza ukatusaidia kupata taarifa zaidi ya mambo yaliyofanyika. Lakini pia Biblia nayo ni historia, historia ya mambo yaliyopita, yaliyopo na hata yajayo. Yanapokuwa yajayo yanakuwa ni unabii, kwa sababu mambo mengi yalitabiriwa, mengine tunayaishi na mengine bado Hayajafika. Sasa tujiulize, je, Biblia imetuagiza kusherehekea Christmas? Nianze na andiko la Waefeso sura ya 2 na mstari wa 20. Hili ndilo litakuwa andiko letu kuu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mtume Paulo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu anasema kanisa au mimi na wewe, ili tupate kujengwa, tunajengwa juu ya msingi. Hicho kitu ni muhimu sana kukielewa. Juu ya msingi. Unajua chochote kilichojengwa kina msingi. Ndio maana tunapojenga nyumba tunaanza na msingi, ili ule msingi uweze kulishikilia jengo. Chochote kinachojengwa kwenye msingi huwa ni imara. Na maana tunatakiwa kufahamu ya kwamba jambo lolote tunaloliona au chochote kinachoendelea kina msingi wake. Lakini sisi kama kanisa tumejengwa juu ya msingi. Katika maandiko Mathayo 16:18, Yesu anazungumza na Petro, anamwambia wewe ndiwe Petro, yani wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba huu, yani juu ya msingi Yesu Kristo, maana mwamba ni Yesu Kristo, nitalijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa limejengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo. The foundation of the church, msingi wa kanisa ni Yesu Kristo. Ndio maana Waefeso 2:20 anasema sisi, mimi na wewe, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Anaposema mitume na manabii, anamaanisha wale mitume wa Yesu Kristo na manabii ambao nyaraka zao na barua zao na jumbe zao tunazisoma na tunajifunza namna Mungu alivyotembea nao. Sio manabii wa sasa, bali manabii kina Isaya, kina Yeremia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kile ambacho mitume walikifanya, kukifundisha na kukisema, kwa sababu mitume walitembea na Yesu, wakapata neema ya kupewa agizo na Yesu, wakaanza kufundisha kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, tukapata nyaraka mbalimbali ambazo kwazo tunajifunza mambo mengi kuhusu ndoa, kuhusu maisha na utakatifu na vyote ambavyo vinalifaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, sio mitume na manabii wa leo. Na tena anasema naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yaani anaposema ni jiwe kuu la pembeni, anamaanisha yeye ndiye anayelishikilia jengo. Jiwe kuu la pembeni zamani ni jiwe kubwa sana ambalo lilikuwa linawekwa kwenye kona ya nyumba kiasi kwamba lile jengo lote linaegemea kwenye jiwe hilo. Ina maana pasipo jiwe hilo nyumba ilikuwa haiwezi kusimama. Ndio maana Yesu anajiita jiwe kuu la pembeni. Yaani ni sawasawa na kusema yeye ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Utakumbuka yako mambo mengi Yesu aliyozungumza akafundisha. Anasema hakuja kutangua torati, bali amekuja kukamilisha. Akatoa utaratibu wa mwenendo, akahubiri kwa habari ya toba na msamaha wa dhambi. Lakini sambamba na hayo, mitume wake pia wakatufundisha na kutufunulia mambo mengi sana. Sasa ina maana lazima tujikite zaidi kutazama ya kwamba jambo lolote linalotendeka ama fundisho lolote, any doctrine yoyote, lazima Iwe ni apostolic doctrine, yani fundisho la mitume ama fundisho la Yesu Kristo. Ina maana jambo lolote tukikuta halijafundishwa na mitume, hatuwezi tukalichukua jambo hilo. Jambo lolote tukikuta halijafundishwa na Yesu Kristo, hatuwezi kulichukua jambo hilo na tukaliweka kuwa jambo la kanisa linalotakiwa kufuata. Kwa hiyo fundisho au jambo lolote lisilotokana na Biblia, hilo sio fundisho la Mungu aliyo hai. Hicho kitu ukielewe kabisa. Jambo lolote analoanzisha mwanadamu lisilotokana na Biblia, kama msingi wake sio neno la Mungu, hilo sio fundisho la Mungu. Sasa tujiulize maswali. Je, jambo hilo lilifundishwa na Yesu Kristo? Yesu alifundisha Christmas? Je, mitume na manabii walifundisha jambo hilo? Wakasema tusherekee Christmas, wao wakasherekea pia? Bwana Yesu atusaidie sana. Je, Yesu Kristo aliagiza tusherekee sherehe yake ya kuzaliwa? Hebu tujiulize tu. Akaagiza, kwa sababu mambo mengi waliofanya mitume aliagiza Yesu yafanyike. Sasa je, Yesu alisema, men of God, mnatakiwa msherekee birthday yangu, happy birthday to me, kwamba kuna siku ninataka msherekee kuzaliwa kwangu? Au je, mitume wa Bwana Yesu walisherekea na kufundisha na kutuagiza tusherekee kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 kila mwaka? Lazima tujiulize, kuna vitu viwili. Mwingine anaweza akasema, mtumishi, si ni kusherekea tu. Kuna kusherekea kuzaliwa kwa Yesu na kuna kusherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25. Sasa tunataka tuone, je, okay, kuna umuhimu wa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu? Nitazungumza sana mambo haya kama mwalimu kwa kina, na tuone Yesu aliagiza nini kuliko kingine, na kipi ambacho kinapewa kipaumbele kuliko kingine, na namna gani shetani amevichanganya vitu hivi na kanisa la Mungu likajikuta limenajisiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo lina msingi wake. Kama msingi huo sio Mungu, kama msingi huo sio Yesu, kanisa halipaswi kulifuata jambo hilo. Narudia tena, kama msingi wa jambo hilo, kama pokeo hilo, ndio maana inaitwa mapokeo, kwa sababu hayajatokana na Mungu aliye hai. Kama jambo hilo, katiba hiyo, mwongozo huo wa kanisa hautokani na Biblia, hilo sio jambo la Mungu. Unajua, moja ya upotevu wa kanisa la sasa, mimi nalishangaa sana, limeshindwa kuwa na utafiti. Kila jambo linapotokea limeshafuata eti kisa mchungaji amesema. Yaani sikiliza, hata kama ni mimi mchungaji Baraka nikakuongoza kwenye jambo ambalo haujalithibitisha, chukua nafasi, kasome neno la Mungu, kamuulize Mungu ya kwamba hivi anachokisema mtumishi huyu ni kweli. Yaani Biblia haijatukataza kupima mambo, hatupaswi kuyakataa, lakini tunatakiwa kuyachukua na kuyapima. Hatukatai unabii, hatukatai ndoto, hatukatai maono. Biblia imesema tuyajaribu mambo yote, halafu tukishajaribu tulishike lililo jema. Kanisa la sasa limekosa uchunguzi, na shetani ameliangusha, amelitenda kwa akili, linatembea kwa akili zao, fahamu zao, limemwacha Mungu nyuma. Mungu aliye kiongozi wa kanisa, Roho Mtakatifu hayuko tena. Na Yesu atusaidie sana. Mimi ninasema hivi, lolote ambalo hata kama Mungu bado hajanifundisha sasa, lakini atakapotokea mbele yangu na kuniambia kwamba mwanangu, jambo moja mbili tatu kwangu linanifanya nigeuze uso wangu, nitamwambia Mungu niko tayari kuliacha hata kama linaonekana faida kwako. Unajua, jipime hivi, Uko tayari kuyaacha mambo yaliyo halali kwa ajili ya Kristo? Kuna mambo yaliyo halali. Sisemi Krismasi ni halali, lakini ninazungumza kwamba yako mambo yaliyo halali. Uko tayari kuyaacha kwa ajili ya Kristo? Na hapo ndipo Yesu anasema kila atakaye kunifuata ajikane, ajitwike msalaba. Ikiwa na maana gani? Lolote nitakalo kuambia tukiwa safarini, usirudi nyuma, niamini mimi, mimi ndimi dereva wako. Yesu anatuendesha. Lolote analotuambia hapa katikati, sisi kazi yetu ni kuhakikisha shetani hatumpi nafasi ya kutuongoza. Yeye Yesu anatuongoza. Yaani ili mradi tumethibitisha ya kwamba jambo hili si halali, lazima tuliache. Hata kama linaonekana kuwa na faida kwa watu, hata kama wachungaji wanapigia hapo pesa, hata kama wengine wamejenga magorofa, hata kama watu pengine wanajulikana umaarufu, sisi tuko tayari kuliacha. Hapa ndipo Paulo anasema nalihesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Watu wa Mungu, kuwa na Kristo na kumkalisha Kristo ndani ya moyo wako ni gharama isiyo ya kawaida. Sio jambo la kusema nampenda Yesu, sio jambo la kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na Yesu ndani ni zaidi ya neno Bwana Yesu asifiwe, ni zaidi. Ndio maana wengi wameshindwa kubeba uhalisia wa Kristo kwa sababu wamemchukulia Kristo kwa wepesi. Unajua uzima wa milele ni jambo la thamani sana. Ogopa sana kitu kinachoitwa uzima wa milele. Sio kitu kirahisi. Kwa hiyo kama uzima wa milele, ina maana masharti yake hayatakuwa kama ya dunia. Yatakuwa yanataka kuitofautisha wewe na dunia ili upate uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitarudia tena kusema ya kwamba wokovu sio mteremko kama unavyosema. Laiti kama tungekuwa tunahubiri injili original ya kwamba pokea Yesu. Najua tunapoenda mtaani tunahubiri injili rahisi tu. Njoo kwa Yesu utafunguliwa, njoo kwa Yesu utapona, njoo kwa Yesu. Hatuwaelezi kwa kina hapa katikati kuna nini. Hatuambii. Unajua walipomfuata Yesu wanafunzi wakamuuliza tutapata nini Bwana? Katika Marko anasema mtapata mara 100 pamoja na kurithi uzima milele, lakini wanangu mtapata na udhia. Udhia maana yake ni dhiki. Chochote kilicho cha thamani kina dhiki. Haya, tumepima hapa tukaona kuna dhahabu. Tuanze kuchimba, itakuwa si rahisi kuipata dhahabu. Itahitaji jasho, mara kuumia, mara vitu, itatugharimu siku, miaka, yani gharama kibao. Sasa tuutake uzima wa milele kirahisi na kizembe namna hii? Haijawahi kuwako. Ukielewa kanuni ya Mungu ya kujificha, utaelewa kwa nini tuko hapa tunamtafuta. Mungu sio hela apatikane kirahisi. Mungu ni wa thamani sana. Ndiyo maana hata sasa Jumapili ya leo hayupo kwenye makanisa mengi, ingawa wao wanadhani wanaabudu, lakini hayuko hapo, kwa sababu wao wamedhani anapatikana kirahisi. Lakini Mungu sio mrahisi, ana kanuni na sheria zake. Kwa hiyo kaa chini, jiulize. Katika Matendo 17 kuanzia mstari wa 11 tunakutana na watu wanaitwa wana wa Beroya. Mitume walipofika Beroya wakakutana na wale watu, wakaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wana wa Beroya wakaisikiliza injili ya kina Paulo, wakaisikiliza injili ya mtumishi Baraka anayehubiri. Walipoisikia injili wakasema, wanayozungumza haya ni kweli ama si kweli? Hebu ngoja tukae chini tuyachunguze maandiko. Kuna kitu kinaitwa kuyachunguza maandiko. Maandiko yanasema wakayachunguza maandiko, wakasoma neno la Mungu, wakasoma vyuo mbalimbali, nabii Isaya, Yeremia, wakasoma nabii mbalimbali, alivyotabiriwa Yesu, alivyozungumzwa Yesu. Maandiko yanasema walipogundua ni kweli wakaamini. Ingawa ni Paulo na mitume Tika zaidi kuliko mimi Baraka, lakini walichunguzwa na wana wa Beroya. Kanisa linakosa jambo hili, kuyachunguza maandiko. Ndio maana fikiri ni muda gani unaopata kusoma Biblia. Ndio maana watu wanakanyagishwa udongo wa upako. Chukua udongo, peleka nyumbani. Chukua maji ya upako, peleka nyumbani, kaoge, shida itaisha. Matokeo yake wanaishi katika dhiki na tabu. Chukua hiki, fanya hivi, toa hivi. Jambo lolote kama msingi wake sio Yesu, jambo hilo halipaswi kubebwa na kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jiulize maswali haya. Je, jambo hili la Christmas lilifundishwa na Yesu? Yesu ndiye aliyezaliwa, sio sisi ambao tulizaliwa, ni Yesu amezaliwa. Na bahati mbaya tunasema kuzaliwa kwa Yesu Christmas. Na Christmas linaundwa na maneno mawili ya Kiingereza, Christ and Mass. Kristo pamoja na misa, misa ya Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Sasa yeye ndo amezaliwa, kwa hiyo alitakiwa atupe maagizo yeye aliyezaliwa ya kwamba ninaelewa umuhimu wa kuzaliwa kwangu, ninaomba mnikumbuke. Swali, alisema hajasema? Aliagiza mengi. Vipi kuhusu hilo? Aliagiza? Bwana Yesu atusaidie sana. Labda mimi sijasoma Biblia, mnisaidie watu wa Mungu. Ameagiza mengi, na kuna mahali akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Anasema huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa kuni. Alisema tumkumbuke kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee. Ukweli ni kwamba Biblia haitoi amri wala maagizo ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 Disemba au siku yoyote maalum. Tukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo ama Agano Jipya ama nyaraka za kina Paulo, Petro, Yakobo na kadhalika, hatuoni mahali Biblia imeagiza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 au siku yoyote. Yaani ni hivi, Biblia haijaagiza kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, wala haijaagiza kusherehekea tarehe 25 Disemba. Biblia haisemi tarehe 25 Disemba ni siku takatifu. Kuna mahali Biblia imesema tarehe 25 Disemba ni siku takatifu tuiadhimishe? Na Yesu atusaidie sana. Je, ni kweli kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Ni kweli? Ni nani anayejua Yesu amezaliwa lini? Na uzuri Biblia imeficha. Ingawa wataalamu wanaweza kufuatilia kalenda ya Kiyahudi na kalenda ya zamani kabla haijabadilika, wataweza kukadiria na kujua, lakini kiuhalisia haijawekwa wazi. Na Torati sura ya 29 na mstari wa 29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana, yale ambayo hatujafunuliwa, hatujaambiwa, hayo yako juu ya Bwana. Lakini mambo tuliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kwa hiyo na sisi tunajifunza yale tuliyofunuliwa, yale ya siri tunamwachia Mungu. Ukweli ni kwamba hakuna ushahidi wa kihistoria na wala ushahidi wa kibiblia unaothibitisha Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Haupo. Unaweza ukawepo ushahidi wa kihistoria, historic, au ushahidi wa kibiblia, biblical evidence, ambao unathibitisha Yesu alizaliwa tarehe 25. Haupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ngoja nikupeleke kwenye historia kidogo. Tuingie kwenye historia, nikuhadithie mambo kadha wa kadha, halafu tuweze kupata mwanga na kufahamu zaidi. Sasa tuingie kwenye historia. Tuzungumze kabla ya Ukristo, yani kabla Kristo hajazaliwa na wala hajakuwepo.
Kuna mambo yalikuwa yanaendelea ambayo mambo hayo ndiyo yalikuja yakachukuliwa na kuingizwa katika kanisa. Maarifa haya yatakusaidia mtu wa Mungu kuishi kwa ujasiri, lakini kumjibu yeyote atakaye kuuliza kwa habari ya tumaini la kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Let us trace back. Tuangalie nyuma kabla ya kuwepo kwa Kristo, kabla ya kuwepo kwa wokovu, ni mambo yapi yaliyokuwa yanafanyika? Katika lile somo lingine lililoko mtandaoni nilizungumza hasa kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Nimrod pamoja na Semiramis pamoja na Tamuz. Leo nitakwenda kuzungumza, ingawa nitagusia kidogo, lakini sitamzungumzia sana kwa sababu hiyo ni mada pana kidogo, lakini leo ninataka tuangalie vitu vingine tofauti kidogo. Sasa kabla ya Kristo au kabla ya Ukristo, mataifa ya kipagani hasa Warumi, samahani. Tunaposema mataifa ya kipagani, utakumbuka Mungu aliteua Israel kama taifa teule na mataifa mengine yakabaki kuwa mataifa ya kipagani. Sasa mataifa ya kipagani hasa Warumi walikuwa na sherehe zao za kipagani, na sherehe hizi zilikuwa zinafanyika hasa Disemba. Narudia tena, mataifa ya kipagani hasa Warumi, Roman Empire, walikuwa na sherehe zao za kipagani, na sherehe hizi zilikuwa zinafanyika hasa Disemba.